Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru tumegusa gusa vitu vingi vya muhimu vinavyotuongoza jinsi ya kutembea katika nyayo za Kristo. Amen. Tunataka tutambue ukweli uko wapi. Kama tulivyojifunza awali asubuhi, ukweli unapatikana kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunajua kwamba kwa Yesu Kristo tunapata mfano jinsi ya kuishi maisha matakatifu, na tunamtazama yeye, si mtu, si kanisa, si dhehebu, si mfumo. Amen. Tunamtazamia Yesu Kristo. Na watu wengine wanaompenda Yesu huwa tunasaidiana. Somo linalofuata hapa sasa, kipindi kilichobaki cha mwisho kwa leo ni Kristo dhidi ya hasira. Kristo dhidi ya hasira. Hasira. Katika ukurasa namba 35, ukifungua vitabu vyenu, kitabu cha namba 1 katika kozi hii ya Nyayo za Kristo, ukurasa 35, tunajifunza habari za hasira. Hebu niulize swali kabla hatujaendelea. Je, hasira ni dhambi? Je, hasira ni dhambi? Je, hasira zote ni dhambi? Au labda wengine wanafikiri hivyo kwamba kuikasirikia kitu au mnyama si dhambi, ila ukimkasirikia mtu. Kwa hiyo je, dhambi inaanza tu unapomkasirikia mtu kama mtu? Nataka mtafakari sasa na mtazidi kutusaidia katika mjadala. Najua pengine kama hamtauliza maswali mengi, ni mimi nitauliza maswali mengi, mtajibu. Amen. Hapa ni darasa, tunasaidiana. Wengine wanasema dhambi ni pale unapotumia maneno machafu, unamnenea vibaya au unatumia maneno machafu. Mpumbavu wewe. Hapo ndio hasira, hapo ndio dhambi imeanza. Je, labda umekasirika moyoni lakini hujatumia neno chafu, hujaonyesha chochote. Moyoni tu umekasirika, umekasirika mtu lakini umeficha moyoni. Au labda sio dhambi mpaka umeshaanza kupiga makofi. Ndio hasira imeanza kufanya dhambi. Katika somo letu, mstari wetu wa kukumbuka ni Waefeso 4:26 mpaka 27. Waefeso 4 kuanzia mstari wa 26. Mstari unasema hivi: muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe Ibilisi nafasi. Naomba tusimame wote tuweze kusoma, tuweke kwenye kumbukumbu zetu, tusome kwa pamoja kwa sauti moja. Waefeso 4:26 mpaka 27, soma katika kitabu chako pale. 1, 2, 3. Muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe Ibilisi nafasi. Turudie tena, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe Ibilisi nafasi. Asante, tukae. Nafikiri ni vizuri tuwe wazi hapa. Mimi nitakuwa wazi, sijui wewe. Wangapi hapa umewahi kufanya tendo kutokana na hasira na punde si muda mrefu baada ya hapo ukajuta? Tuone mikono. Nafikiri wote tumewahi. Na kilichofanya tufanye kitu cha aibu au tuseme tutamke neno ambalo ni la aibu ilikuwa tu hasira. Ilikuwa ni hasira. Kwa hiyo kama ningeona kitu kimeendelea na imewasha nani kusikitika moyoni mwangu, yaani sikufurahishwa na lile jambo, na kama mambo yangeishia hapo hapo, nisiwake na hasira na kuanza kusema kitu na kuanza kufanya kitu ambacho kinaleta aibu baadaye, basi nafikiri tusingepata shida. Lakini shida kwa hasira mara nyingi sana inasababisha ubinafsi unapanda juu. Tunawaza tu hasira yetu, tunawaza tu yale ambayo tunaichukia na tunasahau kila kitu. Kiruhusu tu hasira ile iwake, tutafanya kitu ambacho ni cha ubinafsi, na pengine tunasahau hata utu wa yule mtu mwingine, na tunafanya dhambi. Katika Yakobo 1:20 inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hasira ya mwanadamu inaendana na ubinafsi wa mwanadamu. Je, pengine kuna hasira ya Mungu ambayo inatenda haki ya Mungu? Unaonaje hapo Yesu alipokuwa katika hekalu na aliona wafanya biashara wanavyochafua mazingira pale. Humo ni kweli hawakuwa katika patakatifu sana, wala hawakuwa wanafanya biashara zao katika patakatifu pale katika meza ya mikate na nini, lakini walikuwa wanaleta biashara zao ndani ya nyayo, ndani ya maeneo ambapo palitengwa kwa ajili ya watu kuabudu. Fikiria, Yesu anapenda utukufu wa Bwana. Yesu anapenda watu wote kutoka makabila yote dunia nzima wawe wanakuja pale Yerusalemu kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo ramani ilikuwa kwamba nyayo za nje zilikuwa pana sana, nafasi ya watu wengi sana yalikuwa huko nje, kwa nafasi ya watu wa mataifa wasio Wayahudi. Walikuwa nafasi za nje, lakini nafasi yao ilikuwa kubwa ya watu wengi zaidi kuliko nyayo za ndani kwa Wayahudi kuingia. Ila kusudi kwa sehemu zote ni kwamba watu wamwabudu Mungu wa mataifa Wayahudi. Lakini Wayahudi hawakufanya ipasavyo, hawakuwaleta watu wengi, hawakufanya uinjilisti, hawakutangaza vizuri na kuwapenda watu wa mataifa yote. Walikuwa na upendeleo, walikuwa na ubaguzi sana, kiasi kwamba Nyayo kubwa hizo za nje zilikuwa zina kazi, hazijajaa na watu wa mataifa. Basi walitumia nafasi hizo kwa biashara zao. Wale wachache ambao wanakuja kutoka nchi za mbali, wanaleta pesa za nje, pesa za mbali. Haya, wanapaswa wapate pesa za pale pale ili wanunue kondoo na njiwa na nini, wapeleke sadaka zao. Wanabadilisha na sio kwa rate ambayo ni kawaida. Yani wanawatumia vibaya, yani hao ni wageni hawajui, yani wanatumia vibaya. Yesu akakasirika. Alipata hasira bila shaka. Alipata hasira. Tunaambiwa mara nyingi Mungu anazo ghadhabu juu ya dhambi na watenda dhambi. Hasira za Mungu ni za haki. Amen. Shida ni kwamba hasira za wanadamu hazitendi haki za Mungu. Pale Yesu hakuumizwa kwa sababu mtu alimtumia vibaya Yesu. Si kwamba mtu amemnenea vibaya pale alipokuwa nje kwa umati wa watu. Mara nyingi sana walimnenea vibaya nini, hakukasirika huko. Kwa ilikuwa sio binafsi, sio hasira ya binadamu iliyomfanya kuwaka hasira pale, ila ilikuwa kupoteza utukufu wa Bwana. Amen. Kama tunakuwa na moyo sana kutetea haki za Mungu na utukufu wake, na tunaumizwa tunapoona watu wanafanya kinyume, na tunamtetea Mungu tu, wala sio kwa mtu ametuumiza sisi, ametunyima chochote au nini, ametumia vibaya. Hapana. Basi ingekuwa ni jambo tofauti. Lakini mimi mwanadamu nilivyo, mara nyingi hasira zinakuja ghafla, wakati najisikia kwa mtu hajaniheshimu, hajanitumia vizuri, hajafanya haki zangu. Kwa nini natetea haki yangu? Ndio hasira ya mwanadamu ambayo haitendi haki ya Mungu. Basi kwa sababu hiyo hapo inasema basi kila mtu na awe si mwepesi wa kusema. Tusifungue pale kwa Yakobo 1. Yakobo sura ya kwanza. Yakobo sura ya kwanza. Kila mtu awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Hatupaswi kuwa wepesi wa kukasirika. Najua wepesi ule ghafla, yani hiyo kitu cha ghafla ndio inatufanya sisi tunafanya dhambi. Kwa Biblia inatufundisha tusiwe na hasira. Pale katika Zaburi 37 mstari wa 8, ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Mwisho wake ni kutenda mabaya. Fikiria walipomtumia vibaya sana Yesu, ilikuwa siku ya kusulubiwa. Yuko mbele ya baraza, wanamnenea vibaya, hata uongo. Angekuwa na kila haki ya kujitetea, lakini ndipo alibaki kimya. Mpaka walimshangaa, hata kusema alipoulizwa, alibaki kimya. Hakujitetea. Hakujitetea kabisa. Kwa hiyo tunapaswa kufuata nyayo zake Yesu. Sisi ni wafuasi wa Yesu. Amen, wanafunzi wa Yesu kama tulivyojifunza asubuhi, wanafunzi tofauti na darasa la kawaida. Zaidi ya neno, zaidi ya taarifa kuingiza kichwani, sisi tunamtazama na tunaiga mfano wake, tunafuata mfano wake. Tunabadilika, tunatii. Tukizidi kumtazama Basi mtazamo wetu kumwona, tunamwiga na tunabadilika sisi. Haya, fikiria sasa wewe kama unasumbuka na hasira. Ndaye mshirika moja pale kwetu Isyesye, ninampenda sana kwa kuwa yuko serious habari za kumfuata Yesu na kuwa mwanafunzi wa kweli wa Yesu. Si mara moja, mara nyingi zaidi amekuja kanisani katika ibada ya kawaida ya Jumapili asubuhi, katika ushuhuda nini, analeta maombi yake na anakiri mbele ya kanisa, anasema mimi wiki hii tena nimepata na hasira, naomba uniombee. Ndio ushirika, amina, ndio ushuhuda, naomba uniombee. Nini? Pengine ni jirani, pengine ni mtoto, anataka kubadilika, anataka kwa kumtazama Yesu abadilike. Hatupasi kuwa wepesi wa hasira. Mithali pale, tufungue kwa Mithali 16:32. Mithali 16:32. Kuna mistari mingi sana inasema habari za hasira, tutapitia pitia sehemu nyingi. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji. Kutawala hasira inatakiwa nguvu kuliko kamando wa jeshi. Ndio wengi wameweza kutawala biashara zao, wameweza kutawala kazi zao, mashamba yao, hata makanisa yao. Wametawala vizuri na wameongoza vizuri, lakini wameshindwa kuongoza roho, kutawala roho zao. Kwa hiyo suluhisho ni nini? Suluhisho ni nini? Sisi tunapaswa katika hasira tumwache Mungu. Mungu amesema hasira ni ya kwangu, niachie. Tukijaribu kutenda haki, tukijaribu kuleta adhabu, tukijaribu kupiga, tukijaribu kusema, tukijaribu kufanya chochote kwa hasira, ni kama tunachukua nafasi ya Mungu. Adhabu ni kwake Mungu, hasira ni kwake Mungu. Atatenda haki. Wala hatakuwa upande wa kwako au upande wa yule, atatenda haki. Shida ni kwamba mimi ninakuwa na ubinafsi nikiruhusu hasira, nikiruhusu hasira. Kuna mifano miwili mizuri humo kwenye kitabu. Mwandishi anasema habari za kuwaka hasira kwa mnyama. Tumeuliza, usipomuumiza mtu, je, ni dhambi? Kabla hajaokoka, kabla hajaoa, anasema kuna siku moja nilikuwa sijui huyu alikuwa na swaga, alikuwa ni mchungaji, sijui alikuwa anapeleka anarudisha ng'ombe. Ndama dume alikuwa ameenda tofauti, akakasirika, akaanza kupiga kwa fimbo, akaanza kupiga kupita kiasi, anampiga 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 mpaka anamng'ata kwa meno, sijui anashika na sikio lake, sijui yaani hasira haina hata haijihurumie. Ya kweli ni aibu. Yaani bila shaka dakika moja tu baada ya kufanya hivyo aliona aibu. Bila shaka hasira inatawala, inakupeleka mbali. Hakumhurumia yule mnyama. Anasema kwamba ni kama pengine Mungu alinihurumia mimi kwanza zaidi kwa sababu nilivyopotea.
Simulizi nyingine hapa upande wa pili, na anasema hapo ni baada ya kuokoka tena, shida ya mnyama. Akakasirika, akasababishwa nani, huyo mnyama hakuenda vile alivyotaka, na mama alivyoona anavyokasirika alimwambia, alisema, Paulo, unapaswa kutulia. Mkristo hujitawala. Hasira zile, ingawa amekuwa mbishi, ingawa amekusumbua yule mnyama, sasa wewe unapaswa kujitawala. Wala hakupenda kusikia maneno ya busara za mama, mpaka akarudisha maneno mabaya kwa mama. Lakini kwa kuwa sasa ni Mkristo, si muda mrefu alitambua ni kweli, akajuta na akatubu mbele ya Mungu, na akarudi kwa mama akamwomba msamaha pia. Ndivyo inavyotakiwa, kama alivyofanya yeye na kama anavyofanya huyo mshirika ambaye anamsema, usifiche, usijitetee. Amina. Ukubali, ukubali, ukubali ni udhaifu. Ukubali kwamba hapo sijajitawala, nimekosa nguvu, nimekosa nguvu za Mungu. Ukubali kabisa kwamba hasira zile ni ubinafsi. Unawaza ubinafsi wako, unajitetea, unajihurumia. Ndio muhimu sana katika hasira. Kwa hiyo tunaweza kufuata nyayo za Yesu, yaani sana sana kwa somo hili, mtazame Yesu. Mtazame Yesu. Fikiria, watu walisema uzushi sana wakati anaendelea na huduma, walikuwa na wivu sana, na alijua viongozi wa dini kabisa ambao wanaheshimika, naye yuko chini yao, ni viongozi wake, ni watawala wake, wanamnenea vibaya kwa wivu. Huyu mbona watu wanamfuata yeye, hawatufuati sisi katika masinagogi yetu, wanamfuata yeye, wanamnenea vibaya, hata uongo. Kimya, wala hakuwahi kuwaka hasira, mpaka mbele ya baraza wanampa hukumu ya uongo, yani wanamshtaki kiuongo kabisa, anateseka mpaka msalaba. Kimya, kimya kabisa. Unafikiri wewe na mimi kitu kidogo tu, kitu kidogo kinatufanya Yaani kama chochote kile kidogo nimetumiwa vibaya na mtu, maana yake sijamtazama Yesu, bado napaswa kuwa mwanafunzi wa Yesu. Bado tazama Yesu, ndiye mfano. Tutambue kwamba mara nyingi vitu vidogo vinafanya tunakuwa wepesi wa hasira kulingana na kukosa utulivu na uhakika mbele ya Mungu. Mungu anakupenda, Yesu amekuokoa. Mungu Yesu amekupenda upeo, kwa upendo wa kipekee. Amekuokoa, amekukomboa na dhambi, amekuthamini. Na kama kweli umebaki katika kuridhika na nafasi uliopewa mbele ya Mungu na thamani uliopata mbele ya Mungu, basi huku mtu akikuumiza haitakufanya wewe kushtuka. Bado unabaki tu na uhakika wako, unabaki na amani yako ndani ya Yesu. Yaani tunawaka na hasira tu na ubinafsi Pale tunapohama tunakuwa nje ya Yesu. Ndio. Napotaka kulazimisha kitu, hata nikiwa kazini, nafanya kazi na watu, tuna malengo ya kazi, tunataka tumalize kazi fulani, napambana na muda, nataka kulazimisha, lazimisha, lazimisha. Ndio naanza kubadilika. Hakuna hamasa ambayo inahama nje na ukawaida wa kazi, inaenda kwa ubinafsi sasa, na malengo ya kwangu. Nahamasika, nahamasisha kwa nguvu ambayo inafanya hata kitu kidogo ikitokea, mtu amesema nini, amefanya nini, amefanya kosa kidogo, kwa sababu ndani nimeshajibana, sijabaki na amani ya Yesu. Kwa mara nyingi mtu ambaye amekuwa mwepesi katika hasira, kuna mawili, pengine hajawahi kujifunza nidhamu, tumeshapata somo la nidhamu leo. Hajawahi kujifunza nidhamu au hajawahi kujifunza jinsi ya kutawala roho yake, nidhamu kama hizo. Lakini pia inawezekana kuna kitu kinachochochea, kuna msingi ambao umekosa katika upendo na amani ya Yesu. Pengine hajawahi kuokoka kweli kweli, ametamka tu, lakini kubadilika kwa upinduzi ule wa Yesu Kristo kwa maisha yake yote, yeye bado. Inawezekana wewe au mimi bado. Bwana tusaidie. Unaweza kumfuata Yesu, unaweza kufuata nyayo zake, unaweza kuwa kama yeye. Wakolosai 3:8, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na masuto. Amina, weka mbali. Na ikitokea kwamba kuna hasira, unaweza kutawala ile hasira, mawazo, hisia zile, unaweza kutawala bila dhambi. Cha msingi, usifanye kitu chochote haraka, usiseme haraka, omba kwanza. Naamini pale Yesu alipogeuza meza, alipofukuza akitumia kiboko, naamini alikuwa katika maombi. Alihakiki kwamba hapa sijaumizwa mimi kama mimi binafsi, sina ubinafsi, ila nafanya kitu kweli cha nguvu, nafanya kitu kwa hasira za haki za Mungu. Basi omba kwanza, yaani simama kabisa, usijibu haraka, usifanye haraka, omba kwanza. Vizuri zaidi uache mpaka kesho yake. Amen, uende kulala. Biblia inasema kwamba tusiruhusu jua lisichwe na uchungu bado haujatoka. Kwa hiyo fanya kabisa, tengeneza, hakikisha umerudi katika amani na Mungu wako, umetulia, ndio ufanye uamuzi. Hapo haki inatakiwa nini? 1, 2, 3. Fanya kwa utaratibu, usifanye kwa kulipuka. Haya, hapo kuna maswali ya wewe kujibu. Vizuri uandike kabisa, kwa sababu tunataka tuguswe katika maisha yetu binafsi. Amen. Sitamlazimisha mtu asimame hapa aseme ushuhuda. Huyu mshirika wetu ambaye anasema kwa hiari yake. Amina. Lakini swali la kwanza linatugusa sisi binafsi, inasema hivi: kwa matatizo yote unayokabiliana nayo kama Mkristo mpya, lipi linakusumbua zaidi? Linakusumbua zaidi, linakuzuia kuendelea vizuri na Yesu Kristo. Kama hasira inakusumbua zaidi, sema, andika, peleka kwa maombi kwa Mungu wako. Je, uko tayari kumruhusu Mungu akusaidie kushinda tatizo lako la hasira? Uko tayari kuwa mwanafunzi wa kweli wa Yesu, au unataka tu kujifunza kwa akili bila kumfuata Yesu? Kutoka kwenye sehemu ya Fuata Nyayo Zake leo, ni mambo gani mawili yanaweza kukusaidia kuishinda hasira? Maana kwamba hapo katika ukurasa namba 36, fuata nyayo zake leo. Ndio utekelezaji sasa. Urudie na kurudie na ujaribu kuweka mstari au uandike unukuu huko katika nafasi namba 3 pale. Kuna nini humu tulichojifunza katika somo hili la hasira ambalo inaweza kunisaidia kupata ushindi juu ya hasira yetu? Twende katika Mithali haraka haraka tupitie baadhi ya mistari. Naomba tusimame na mnisaidie. Tufungue Mithali 12 mstari wa 16. Mithali 12:16. Inua mkono atakayetusomea.
Mithali 12 na ule mstari wa Mithali 12 na ule mstari wa 16, neno la Bwana anasema, ghadhabu ya mpumbavu hujulika mara, bali mtu mwelevu hustiri aibu.
Endelea, shika tu. Shika, nitarekodi. Ndio. Amen. Ni maana ghadhabu inakufanya kuonekana. Ghadhabu ya mpumbavu hujulikana mara. Wewe umekosea, hapo unajitangaza ulivyokosea. 19:19.
19:19 Mithali, neno la Bwana. Mtu wa hasira nyingi atachukua adhabu yake, maana ujapomwokoa huna budi kufanya tena.
Tu hasira nyingi atachukua adhabu ya, atapata adhabu. Hasira nyingi itamfanya kupata adhabu. 22, 24, 22, 24 na 25.
22:24 inasema, usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi, usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego.
Amen. Asante. Hapo tunapata hatua nyingine jinsi ya kuepukana na hasira. Sasa usiwe karibu na watu wenye hasira. Kama hasira inakusumbua, basi ujitenge na wale watu wenye hasira nyingi. Okay. Asante. Tutakuja 29:11 na mstari wa 22.
29, Methali 29:11. Mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza.
22.
Mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza.
Mtu wa hasira. Luka chini kwa 22. Tuongeze hapo 22.
22, Methali 29:22. Mtu wa hasira huchochea ugomvi, na mtu mwenye ghadhabu huasi sana. Tarudia, mtu wa hasira huchochea ugomvi, na mtu mwenye ghadhabu huasi sana.
Amen. Amen. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunajifunza, tunapaswa kutawala hasira. Hasira inakuja, lakini unaitambua haraka, unaikataa, unatawala roho yako na unamaliza hasira ile, sio kwamba unabaki nayo, unamaliza hasira ile mapema, ndio unaendelea bila dhambi. Mathayo 5:21 mpaka 26. Yesu anasema hivi, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amkasirikiaye ndugu yake itampasa hukumu, na mtu akimtusi ndugu yake anastahili kuhukumiwa na baraza, na mtu akimwambia nduguye, ewe mpumbavu, anastahili kuingia katika moto wa jehanamu.
Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa hakimu, hakimu akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amina nakwambia, utoke humo kamwe hadi utakapolipa senti ya mwisho. Mungu anachunguza moyo. Hata kama umeficha kabisa hasira, hujaonyesha, hujasema, unaficha na una nani, hujapeleka kwa Mungu, sio kama umejizuia tu, lakini unaendelea na hasira yako. Mungu anaona moyoni. Sio tu maneno mabaya, sio tu matendo mabaya. Mungu anaona moyoni. Na ukisoma pale katika Mhubiri 7:9 inafundisha kwamba hasira inakaa kwa pumbavu. Unajifanya mwenyewe kuwa mpumbavu kwa namna hiyo. Basi maswali au majibu. Nimeshauliza maswali, labda mtanijibu sasa kwa dakika zilizobaki. Karibuni, nafasi zipo. Karibu. Hapo shika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwalimu umetufundisha kwa habari ya hasira, nashukuru nimeelewa kiasi. Nashindwa kuitofautisha kati ya hasira ya Mungu na hasira ya shetani. Kwa sababu unapokuwa umekasirika unashindwa kujua kwamba hii ni hasira ya Mungu na hii ni hasira ya shetani.
Okay.
Naomba msaada wa kufafanuliwa zaidi katika hilo.
Nashukuru. Shukuru. Swali nzuri. Haya, tusaidiane. Tusaidie swali. Tofauti ya hasira ya Mungu au hasira ya shetani. Kutokana na somo letu pengine niweze kujibu. Karibu kaka Frank hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kujibu swali la mtumishi. Kwa namna nilivyoelewa, namna mwalimu alivyofundisha, hasira ya Mungu na hasira ya shetani, hapana. Maandiko mwalimu ametuelezea kwamba hasira ya mwanadamu haitendi haki mbele za nani?
Haitendi haki
Za Mungu. Ila hasira inayozungumziwa, hasira ya Mungu, sio kwamba we mwanadamu unaweza ukakasirika kwa namna ya shetani afu ukakasirika kwa namna ya Mungu, hapana. Bali Mungu pia ndiye anaweza kukasirika kama Yesu alivyokasirika pale hekaluni akawavuruga wale wafanyabiashara. Hasira yake haikuwa na hasara kwa sababu alikwisha wapima ndani ya mioyo yao, namna mwalimu alivyotueleza kwamba walikuwa wanadhulumu wale wengine, wanakuja hata kubadilisha zile fedha kwa namna ambayo haikuwa halali. Kwa hiyo ile ndiyo hasira ya Mungu. Hasira ya Mungu haina majuto wala haina makosa kabisa, ila ya kibinadamu ndio ina makosa.
Haina majibu. Haina makosa. Na nikiongeza haraka haraka, 99% wazo, yani ukipata hasira, wazo lililosababisha hasira kwa kichwa chako au kichwa au moyoni mwangu ni ubinadamu, yani ubinafsi. Ubinafsi. Ninachukizwa kwa sababu mtu amefanya kitu nisichopenda mimi, najisikia nimeumizwa mimi. Sasa huwa hasira ni hasira ya kibinadamu, wala haitendi haki ya Mungu. Lakini pale Yesu hakuna ubinafsi. Kama ni mtu mwenye ubinafsi, mwenye hasira za ubinafsi, angewaka sana hasira pale walipotaka kumshtaki kwa uongo na kumpeleka msalabani, si ndio? Kwa hiyo Yesu hakuna hilo. Yeah. Kwa hiyo sana sana ni ubinafsi. Yeah. Kwa hiyo tukisha waka na hasira, wewe jitawale kwanza, wala usifuate wala usiseme, usitende neno lolote, peleka maombi kwa Mungu. Mungu, hapa nini? Unasema nini? Tutumie dakika ngapi kwanza, au siku nzima mpaka kesho yake ndio ujibu, sawa? Haya, ukifanya hivyo hautafanya dhambi. Wazo itakuja, nani, hisia zitakuja, lakini utashinda dhambi. Karibu hapa.
Subiri kwanza huyo.
Nataka kuuliza swali.
Karibu.
Swali langu ni kwa mfano hasira unaipata wakati umeshambuliwa na unajitetea, hiyo hasira itakuwa mbaya? Ni swali langu hilo.
Ngoja kwanza. Wewe shika tu. Ngoja nirudishe swali kwako. Umetumia lugha ambayo tayari imeleta jibu lake.
Ndio.
Umeshambuliwa ghafla, na mara nyingi kitu cha ghafla tunaitika kwa ghafla, si ndio? Haya. Lakini umetumia lugha hapo unasema unajitetea. Unamtetea Mungu na utukufu wake au umejitetea?
Unajitetea, unajilinda ili usidhurike
Unajitetea mwenyewe. Unatetea nafsi yako.
nafsi yako.
Nafsi yako. Hapo ni ubinafsi au ni utukufu wa Mungu?
Ndio.
Unapojitetea ni ubinafsi au ni utukufu wa Mungu?
Ni nafsi yako, maana unaweza kudhurika.
Ni nafsi. Basi ni jibu tayari. Ni jibu tayari.
Sasa ni dhambi.
Ni dhambi.
Yaani utaacha uwawe wakati unaweza ukajitetea
Aha. Tunaenda katika mada nyingine nzuri sana ya kutoshindana sasa. Yeah.
na bibi, kuna sehemu nyingine inasema kwamba mwenye nyumba angejua saa mwivi anakuja, angekesha.
Angekesha.
Anakesha anafanya sana, jitetea ili isiibiwe na atafanya kitu.
Basi anakesha pale, yuko na bunduki yake pale nani dirishani, akishafika mwizi anamaliza. Okay. Unatupeleka katika mjadala nyingine mzuri sana, lakini kiufupi hatupasi kujitetea. Amen. Hasira zote hizo hazifanyi haki za Mungu. Nafikiri muda tumeishia hapo. Tumeshinda sana, tumechoka sana. Fikiri turudishe kwa mwenyeji. Karibu kwa kile kinachoendelea. Karibu.